Mingi na wewe.
Sitaenda nyumbani kwa nipe mtoto.
Raf, hapa hivi mtashinda na story ya mtoto. Nimekwambia usimpe mtoto. Jana aende home. Mimi nami siendi home na wewe.
Unaona huyu msichana?
Raf, na nakwambia ukweli. Usijieke na huyu. Ushasema kenye Linda alikwambia jana. So ukijieka na mam, hapo utapotea, utaingia kwa trap yao sasa. Mama, wewe ndio unajua pale Anna ako.
Sijui.
Mama, unajua, sema tu ukweli.
Sijui. Sijui.
Mama, unajua niliwasikia wewe na Linda mkiongea.
Tulikuwa naongea nini?
Vitu zote zenye nimefanya hadi sasa wewe ndio
Mbona
Hakuna kitu tulikuwa naongea.
unajua.
Huyu msichana ameleta uongo hapa.
mbona madhe mbona madhe usikubali chenye inaendelea? Mbona unakaa mgumu?
Nakwambia huyu msichana ameleta uongo.
Unajua wewe ni mother in law, lakini sasa vile place imefikia ni kama unitakii mazuri. Nini, mbona unaficha msichana?
Huyo msichana sijui mali yako. Hata ndio nilikuja nilitaka kujua ulimpeleka wapi.
Sasa mimi ndo mnanigeuzia shida zenu sasa.
Ninamtafuta. Pana,
Unajua hii kesi nikipeleka mbele tu wewe ndo utashikwa.
siwezi shikwa.
Nime,
Utashikwa, mi najua.
Wewe ndio unajua mali.
hmm? Si huyu ameniambia kila kitu.
Wewe unasema uongo. Nikwambia huyu msichana wangu nawajua, huyu msichana wangu ni muongo.
Sikiza, Linda alikuja akaniambia, unajua wewe no, hakuna mambo na sijui yeye ananitaka.
Ama yeye pia anakutaka.
Linda alikuja, ulituma Linda jana.
Mimi sikumtuma.
Hakutuma Linda. Na Linda alikuja, mbona alikuja anataka mtoto wangu na pia anataka tu mimi nimuoe. Hatatoka kwangu na amebeba nguo zake.
Kwanza kijana wangu, acha nikwambie. Wao wasichana nawajua.
Mm.
Lakini huyu na huyu ni muongo na ana.
Ann ni muongo aje na tumezaa na yeye mtoto mmoja? Hiyo miaka yote mbona mimi sijaona uongo wake until mkaleta mtu mwingine akalala na yeye kwa nyumba yangu, kumbe ilikuwa ni setup mlikuwa mmefanya.
Hiyo ni tabia yake.
Hakuna mambo na tabia yake. Nyinyi mnajua chenye inaendelea.
Hakuna kitu najua. Lakini huyu sasa ameleta uongo.
Uongo gani ameleta sasa mazee? Unajua mazee mimi
Kwa nini alikuja hapa na hakuniambia anakuja huku?
ilikuwa lazima akwambie. Sasa anaweza kuja kutembea akijisikia.
Si ndio mpaka aniambie naenda huku kuna.
Sasa unajua hapa sasa inafanya mpaka na sasa itabidi nimetrust what Tebi anasema.
Hapana. Anasema uongo.
Kumaanisha wewe na Linda mko kitu kimoja, mna plan mtoe familia yangu, yaani mharibu familia yangu tuseme. Sasa mshachukua Ann, mna njia ya kuchukua mtoto pia mtoto ndo Linda hawezi kuja kwa ati nimuoe.
Hapana.
Hadi usiwape huyo mtoto.
Hmm?
Usiwape huyo mtoto.
Mimi mtoi siwezi toa. Si nilishakwambia mtoi mimi siwezi toa.
Kwanza nimekuja nataka kujua mtoto ako wapi.
Mimi siwezi toa. Sasa mtoi ndo sasa siwezi mtoa kabisa.
Huyo mtoto ndio nataka kwanza.
Umpeleke wapi? Wewe hata kama wewe ni shosho yake. Hiyo siwezi. Wacha mimi nibaki nikuwe shosho yake, nikuwe baba yake, nikuwe mama yake. Wacha tu nikuwe hivyo.
Huyo mtoto ndio nataka kwanza.
Mm.
Lakini sasa huyu ameleta maneno za uongo hapa.
Ah, mbona mama una insist na mimi nimeleta mambo za uongo?
Si nimekujua
Unajua vitu zenye nimekuja kusema aujui, zenye tu nimekuambia ndo unajua.
na kujua ama unataka bwana Ann?
Ah, simtaki. Mimi nimekuja kumsaidia ajue ukweli, ajue familia yenye ameoa, ajue Ann ni mzuri, wewe na Linda ni wabaya.
No.
Uongo.
Nyinyi ndio wabaya.
Sisi si wabaya.
Wewe
Huyo Ann nani Linda ni nini? Teddy ni mwongo.
hapana. Mimi siwezi mbona kwa nini unakaa mkali kwake?
Amekuletea maneno za uongo. Sasa wewe unataka kumwamini.
Ni vile unakaa mkali kwake hivyo tu inashow tu kuna something inaendelea.
Si ndio? Hakuna kitu inaendelea.
Na sasa alafu unatoka huko kwetu unakuja hadi hapa. So
Nilikuwa natembea tu ndio nikafikia hapa nikawaona mkiwa na yeye.
Mama, umetoka tu kwa nyumba ukatembea ukafika hadi hapa.
Eh, nimetoka kwa nyumba na nikaona mmesimama na bwana.
Mazee wewe acha nikwambie, wewe unadanganya. Na nishajua, nishakusoma nikaona kuna something in you yenye unajaribu kufanya.
Nadanganya nini? Hakuna kitu iko hapo katikati.
Iko kitu. Chenye huyu msichana amesema na chenye Linda alisema jana nimeona zina relate kwa sababu Linda alisema wewe na nyinyi wawili mko na mpango.
Hakuna mpango tuko nayo.
Na
Huyu na Ann tabia zao ni mbaya.
hapana, mambo na Tebi tabia yake mimi sasa hiyo sijui. But chenye Tebi ameniambia saizi ni same na Linda aliniambia jana. Linda unataka Linda mimi ndio nimchukue Linda badala ya Ann.
Kwanza Linda ni mzuri sana, hata ukiishi na yeye utakuwa umepata msichana mzuri.
Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa nataka.
Acha Rafu nikwambie, unaona ukijieka na mam na Linda hapo utapotea.
Mm.
Hiyo tu umepotea.
Mhm.
Sasa kenye ufanye ni mi nishakwambia ukweli yote.
Mhm. Mm.
Wewe ndio sasa ujue kenye unafanya. First of all usiwape mtoto. Mama amekuja hapa anataka mtoto, usimpe mtoto.
Mhm.
Usisikie akikwambia kuhusu Linda. Insist na tunataka kujua pali Anna ako.
Kwanza kitu imenileta hapa nataka kujua mtoto ako wapi. Na nataka mtoto pia.
So wewe unataka umesikia tu nimeshasema mtoto siwezi peana.
Mtoto naye lazima baki utani.
Linda jana pia nilimwambia mtoto mimi siwezi peana. Hiyo ni kitu yenye
Mtoto na huyo mtoto ni lazima unipatie.
Mbona mnamtaka? Mimi mwenyewe ndo nilifanya kazi nikamzaa na mamake.
Huyo mtoto nataka
So sijui mbona unaingilia kati ati unataka mtoto. Mnataka mtoto mpeleke wapi?
Huyo mtoto lazima unipatie.
Mnataka kwenda kumnyonga?
Huyo siwezi mnyonga, huyo ni mjukuu wangu.
Mjukuu wako basi, mjukuu wako acha tu akae kwangu, akishakuwa mkubwa nitakupea. Manake
Kama mtoto wako ndo umtreat kama mtoto wako, mjukuu wako utamtreat vizuri.
Na kwanza unaona huyu Teddy, Tebi na huyo dada yake huyo anaitwa Ann. Tabia zao ni mbaya. Sasa ameleta tu mdomo hapa zile vitifai ndio anakuja kukuambia hapa.
Hapana, kuna something yenye wewe unajua.
Eh?
Kuna kitu mnapanga wewe na Linda.
Hakuna kitu tunapanga.
Ah, sikia Linda kwa around, Linda hajaenda nyumbani. So wewe pia uko around. Ni kama sasa mko hapa.
Mimi niko natembea ndio nikaona mmesimama hapa.
Sasa mtu anatembea kutoka.
Ama maybe wame like Linda ako somewhere amepatana na Linda ndo akakuja hadi hapa.
Hapana, sijaonana na yeye.
Ah, mi hadi sasa sikuamini hadi.
Mimi sijaonana na yeye. Na ukijua kile kwa huyu msichana utaumia. Na huyo anaitwa Ann.
Mimi kitu yenye iko Ann bado ni wife wangu. Since nijue, okay, sikuwa namtaka vile niliona amelala na ex.
Na bado hiyo uoni kitu alikufanyia.
No, nyinyi ndio mlimfanyia. Si ulisikia hiyo story yao?
Eh.
Umesema no, madhe, no, hapana, hapana, hapana.
Hiyo amekuja tu kutengeneza mdomo ndio uone ni wazuri na ni wabaya.
Kuna kitu inaendelea.
Sasa mbona nijitengeneze?
Hakuna kitu inaendelea.
Mbona nijitengeneze?
Si nimekuleta hapa.
Kuna
Mi nimekuja hapa juu ya mtoto na Ann na kumwambia ukweli, mtampoteza.
Sione hata hana discipline, anajibiana mbele yako.
hapana, unajua heri aseme ukweli.
Hapana, nasema ukweli.
Hakuna ukweli.
Mimi naweza muamini.
Usiamini huyu, nakwambia.
Wewe ndio sasa kuamini. Unajua hii familia by the way.
Unaona hata Ann mali yako wewe ndio unajua.
Wewe ndio unajua mali Ann yako.
Mimi Ann sijui, ningejua ningekuja.
Nyinyi ndio mlituma ex akuja lala na yeye. Ndio nimfukuze.
Wapi?
Ndio ilienda successful vile mlikuwa mnataka. Mmemchukua mmempeleka mahali nyinyi mnajua penye mmempeleka, so sijui.
Hakuna mali tumempeleka. Wewe ndio ulimfukuza, umejua mali ulimpeleka.
Unajua hii kesi nikipeleka mbele utashikwa madhe.
Wewe ndio utashikwa juu ulibaki na mtoto na ukamfukuza. Wewe ndio utasema alienda wapi.
Mimi sitaki ni wewe ni kama mamangu, sitaki nikuharibia maisha. Toa huyo msichana penye yako, kumbuka mtoto ni mdogo, anafaa kunyonya.
Na nani alimfukuza?
Hmm?
Si ni wewe ndio ulimtoa kwa nyumba?
Hapana, kitu yenye iko anafaa kunyonya. Huyo mtoto ni mdogo sana.
Na sasa huyu msichana ameleta tu maneno ya uongo hapa. Sasa unataka kumsikiza ukiona ati labda anasema uongo na hakuna anasema ukweli na ni uongo tu ndio anasema hapa.
Wewe ndio unajua ni uongo anasema. Mbona ukwe?
Sinamjua, mimi ndio nimewazaa.
Mbona? Okay, kilichokuleta hapa basi ni nini?
Nilikuja nataka mtoto na kujua ana kwa wapi.
Nasikia hiyo chenye huyu mamako anasema. So unataka mtoto, unataka kumfanyia nini mtoto?
Mtoto nataka kuishi naye
Tuishi na yeye wapi?
kwangu. Huyu ni mjukuu ya mimi ndio soso yake.
Kama mamake, sikiza, kama mamake ndio mmemfungia mahali.
Tumemfungiaje na wewe ndio ulimfukuza? Si wewe ndio ulimtoa?
Okay.
Ilikuwa hiyo ndo kenye mlikuwa mnataka afukuzwe. Ndio sasa ashafukuzwa.
Tabia yake ni mbaya, ndio hata ulimpata kwa nyumba na mwanaume na bado
Yeye ndo mnajua pale yako.
Madhe unajua mimi siwezi jua, labda wewe ni labda unajua madhe mimi si, no, siwezi trust, siwezi nikakutrust.
unamtaka. Unaona? Sasa nimeona labda uchukue huyu Linda anaweza
Linda mwenye nataka nimchukue ni kama kuna something, kuna hidden, kuna kitu hidden hapa hivi mnataka tu mnifanyie mimi.
hakuna kitu, hakuna kitu tunaweza kukufanyia.
Na mbona mna insist kuchukua mtoto na nioe Linda?
Huwezi ishi na mtoto na mimi soso yake niko. Na bado ni mtoto mdogo.
Si yeye ndo babake.
Kwani kuna kitu anakosa kwangu? Hajai kosa kitu. Hizo okay, mmengoja hizo siku zote tangu aende, like ni one month na saizi ndo mnajua kuja tu mnataka mtoto.
Hakuna. Si nimengojea nione mali yako sipati. Na wewe ushughuliki kumtafuta. Ingekuwa unamtaka sikuona unamtafuta.
Hapana. Nyinyi mnajua penye yako. Story yenye mmekuwa mkipanga wewe na Linda, Tebi ashaniambia.
Hakuna kitu tunapanga.
Linda pia alishaniambia nyinyi ndo mlipanga mpaka akalala na ex wake. Hiyo ni plans zenu nyinyi wote, wewe na Linda.
Unasikia mtoto wako mzuri vitu zenye asha kusema, ikubali tu.
Alisha so
Hakuna. Huyu mtoto wangu ana mdomo sana.
Linda
Hapa Linda pia basi si ni mtoto
Tabia yake tu
mwenyewe
wako ako na
ni kama ya watu wa kwao.
Linda mwenyewe ndo alifanya hivyo.
Unaona tabia zake na watu wa kwao ni moja.
Sasa si ni wewe pia.
haina shida, heri watu wa kwetu tunasema ukweli. I'm proud.
Hakuna ukweli. Sione dadako bila alifanya.
Amefanya nini? Nyinyi ndo mlimpangia hivyo.
So watu wa kwa
Hakuna tulipangia kwani tunaishi huko ndani kwa nyumba yake.
Nyinyi ndo mlipanga hizo vitu tukiwa kwa nyumba.
Mali alikuwa. Hakuna kitu tulipanga hata kidogo. Na usimsikize huyu msichana anakuchezea.
mazao, unajua mimi siwezi kuamini.
Anakuchezea, sikudanganyi.
Naomba tu wewe mimi mtoto sikupei, utarudi tu penye umetoka.
Mimi nataka mtoto na nataka Ann. Kujua mali ulimfukuza mali alienda.
So mnataka kuniwekea, mnataka kunirudishia ngori ati sasa mimi nime
Ngoi utarudishiwa juu. Kwa nini ulibaki na mtoto?
Na ni mtoto mdogo, miaka zake bado haijafika hata miaka 2.
Kwambia. No, no mama, mimi kitu yenye iko, hiyo mipango yako haitafaulu.
Hmm?
Hiyo mipango yako haitafaulu. Wewe kwanza mimi sikuoni kama mama mzuri.
Mimi ni mama mzuri.
Wewe ni mama mbaya. Sikuoni kama mama mzuri. Wewe ni mama in law, lakini chenye inaendelea, mimi hata hiyo familia yako mimi nimeiogopa.
Umeogopa na umesimama na huyu.
Huyu hata ni tunaenda tujaenda kwa nyumba, tuko naye hapa.
Na sasa kuambia hata vitu mbaya.
No, amenieleza chenye inaendelea.
Anakuambia vitu za uongo. Sasa uone yeye ni mzuri.
Siwezi, okay, saizi siwezi amini mtu yeyote, lakini naweza on our side siwezi muamini 100%, but mpaka nione huyo Ann nijue penye yako. Cause yeye pia ajui penye.
Na Ann, wewe ndio umejua mali ana hapa.
Mbona mimi nikuja hapa nijitete? Mimi nimekuja hapa juu ya mtoto na Ann.
Umekuja kujitetea.
Nimekuja nimemwambia ukweli yote.
Hakuna ukweli.
Sasa in which unafai kuwa tu ukiongea ukweli.
Hakuna ukweli unasema hata kidogo.
Ama upeane Ann pali yako.
Hakuna ukweli.
Mrudishe kwa mtoto wake.
Unajua chenye huyo anasema, anasema ukweli.
Ukweli hakuna hapa. Utaamini aje huyu msichana?
Na si eti nia yake amekuja hapa sijui amefanya kuja kufanya nini. Yeye amekuja hapa kuniambia chenye inaendelea huko nyumbani.
Ni uongo amekuja kuambia.
No. Maze, nini unataka na mimi? Nini unataka na mimi?
Nimesema nipe mtoto na uniambie Ann ako wapi. Hiyo sio ndio maneno nimeleta.
Mimi mtoto si obvious hapo kwa mtoto hebu weka kando. Mtoto siwezi kukupea.
Mtoto lazima utanipe.
Nikikosa kukupea nini ita happen? Niambie nini ita happen nikikosa kukupea?
Nitakuendea hadi kwa FIDA.
Sasa hata ukienda huko wewe utashikwa kwa sababu
Sitashikwa juu mtoto rika hiyo inafaa kae na soso yake kama mamake haonekani.
wewe mama si mzuri. Sasa acha tu nikwambie tu.
Kaa shosho yake si
Hiyo sasa
Acha.
mzuri, baba ndo anafai na mtoto.
hiyo
Ona kitu yenye iko,
uongo. Soso ndiye anakanga na watoto.
kitu yenye iko, unajua chenye ilisemwa jana na Linda na chenye wewe amesema zitakufunga. Hata ukienda huko zitakufunga.
Iwezi nifunga. Unajua ni madada na sasa lazima wataongea tu vitu za uongo juu wanachukia huyo mwingine.
Sasa sahii mtoto wako, sasa sahii mtoto wako Linda anaongea uongo. Sasa sahii Linda anaongea uongo.
Huyu mama kuna nani? Ako na plans zake. Ni kama anataka kuna kitu anataka kufanyia huyu mtoto.
Mtoto siwezi fanya kitu, mtoto ni malaika.
Na
Wewe huwezi ishi na mtoto na wewe ni kijana. Lazima mtoto unipe nikae na mtoto. Mtoto ni lazima unipe.
mimi siwezi kukupea.
Nitafanya juu na chini, lazima unipe mtoto. Mtoto ni lazima unipatie.
Siwezi kukupea mtoto mama.
Na huyu msichana usimsikie.
Sikiza, usiniambie tu penye mamake yako. Mbona mnakataa?
Mama, wewe ndio unajua mali yako. Juu wewe ndio ulimtoa kwa nyumba.
Unajua
Ulitoaje, unaweza toaje mama na unabaki na mtoto mdogo wa miaka 1.5?
nyinyi ndio mlimtuma ex wake akuja lala naye kwa nyumba yangu.
Na asingemfukuza na mtoto aende na mtoto.
It's obvious tu siwezi peana mtoto. Since nimejua hata mimi vile nilimfukuza, ningejua ni hiyo deal yako, singemfukuza.
Mimi hakuna dili nilifanya.
Hiyo ilikuwa deal yako na Linda kumbe.
Juu siwezi kuja kwako.
Ndio maana Utebi na ngoja na mbona
Mimi niliona ule tabia yake ni mbaya, ndio nikaona sema uchukue Linda.
After ashapata hadi mtoto ndo tabia yake ni mbaya.
cheki.
Sione tabia yake ile amefanya kwake.
Ona, mbona Tebi na huyo Ann, mbona hutaki, mbona unawachukia?
Si tabia yao ni moja. Sione sasa ameshaleta kierere huku.
Jua no, juu wao wanajua, wao wanasema ukweli. Okay, wao wanasema ukweli but Linda ama nini inaendelea?
Hakuna ukweli.
Linda umesema Linda alikuja naye, si ndio?
Linda wako na yeye.
Wapi? Mimi nilikuwa natembea peke yangu.
Kila kitu wanafanya wako na
Linda sio sis yako real yani.
ni tuseme tuko na mama the same, baba ni different hivyo tu.
Baba ni different. So hao wanapendana na Linda. Nyinyi ndio anawachukia.
Ah, siwezi fanya hivyo. Tumbo ni moja ilizaa wote mkiwa watatu.
Sasa
Tumbo ni
Mam, sisi tunakwanga side ya dad. Wewe unakuwa umejiweka huko na Linda. Linda ndo mzuri kwako.
Si tabia yenu ni mbaya. Tabia yenu ni kama baba yenu.
So
Yeye ametunza kusema ukweli.
tuseme kwa hiyo familia yenu hamuelewani nyinyi wote.
Hatuelewani
Like Mathe na Linda na hao wengine wao wanaelewana, but wewe Ann na
na dad.
Sasa usiwaamini, hao wawili ni wabaya.
nyinyi mnaelewana. Sasa kitu yenye iko hapa, mimi siwezi kukuamini wewe na siwezi nikakuamini wewe.
Na sasa kitu nataka ni mtoto na Ann.
Though kuna something umeniambia yenye naweza nikakuamini kidogo hapo kwa kuniambia nisipeane mtoto. Na pia umeniambia kwamba hawa ndio wako na Ann. Uko na hiyo evidence that ulisikia wakiongea kuhusu Ann.
Raf, mimi nilisikia wakiongea. In which niko hapa, mi ndo evidence na venye naongea nilisikia wakisema. Venye yeye ndo hizo plan zote analala na huyo ex wake, sahi Ann pali yako au ndo anajua. Sahi pali Linda ako, Linda jana bado utamwambia Linda jana kwa nyumba, we ndo I'm sure unajua pale Linda ako sahi.
Mimi sijui mahali Linda ako.
Mi next ndo maybe nitapotea tena. Sirudi kwa hiyo nyumba.
Utapotea na wewe ndio sasa unafuata bwana ya Ann.
Si anamfuata, anamsaidia. Pia maybe atapotea, mtoto pia aende apotee, familia nzima ipotee.
Unamsaidia nini? Hakuna kitu itampoteze. Wewe ndio unaleta uchochezi huku.
Hapana, nasema ukweli.
Unajua
Umejua wewe mtoto tabia yako ni mbaya.
Unajua mama, mimi simwamini.
Na uko na mdomo sana.
Hapana mama, mimi wewe sikuamini.
Wewe ushaona mtoto gani anajibishana na mama yake mbele ya bwana dada yake?
Tangu kitambo, tangu no, haina shida. Haina shida. Hiyo ina shida.
Ushaiona?
Maybe anajibizana na wewe hivyo kulingana na vile wewe uko huko kwa nyumba.
Hapana.
Anajaribu kujitetea yeye pia, anajaribu kutetea dada yake.
Hakuna kujitetea.
Kuna place huyo dada amefichwa place mbaya. Maybe anaumia huko na mtoto wake. Imagine hata una huruma surely. Una huruma uone mtoto ni mdogo, mtoto
Mtoto wake.
Si nimemkuambia unipe mtoto, mama yake sijui mali yako.
bado anafaa kunyonya. Siwezi nikajaribu kupea mtoto.
Ann sijui mali yako.
Juu ukichukua mtoto utampeleka.
Bila ulimtoa akaenda, wewe ndio utamtoa.
Sasa hata tuseme umechukua huyo mtoto, unataka kumpeleka wapi?
Mtoto sinaishi naye. Si mtoto
Na sasa
Na kama unaishi
huishi na soso yake.
anafai kuwa na mama yake.
na yeye, mbona basi kama watoto wako wenyewe ndio unawachukia,
Juu tabia zao ni mbaya.
basi hata huyo wangu, hata mtoto wangu pia utamchukia tu hivyo, na bado ni mdogo.
Lakini si wanaishi kwa nyumba. Siwezi mchukia.
Na siwezi kukupea.
Ningekuwa nimemchukia singemkujia. Kwa hivyo nipe mtoto mimi niende na mtoto.
Sasa dili yako na Linda hazitafaulu.
Deal gani?
Dili yako na Linda, so unataka Linda uchukue, hii nilishaambiwa, unataka uchukue mtoto then Linda akam.
Mimi nakuchagulia msichana mzuri. Hao wasichana wangu ni watatu. Na wao wawili tabia zao ni mbaya. Lakini huyo Linda tabia zake ni mzuri.
Sasa sasa mbona wewe unichagulie?
Utaishi vizuri.
Mbona unichagulie?
Lakini ukijiwekelea hawa.
Mbona unichagulie after nishaishi na Ann kwa hiyo miaka yote
Nashapata hadi mtoto ndo
Na kwa nini
na nishapata mtoto?
ukuje umchagulie sasa Linda.
uliamua, kwa nini umfukuza basi? Hata kwani si sisi.
Si nyinyi ndio mlifanya nikamfukuza.
Hiyo ni tabia zake. Na hata huyu dada yake ni kama yeye.
Yes, in real sense kenye Anna alifanya ni mbaya, lakini to consider enye nyinyi ndo kuna kitu mmemwekea enye angefanya hivyo.
Hakuna kitu tulimwekea.
Kuna kitu alimwekea.
Hakuna kitu tulimwekea.
Kuna kitu mlimwekea, mlitumana aekewe.
Tutuma nani?
Tunasikia vitu inaendelea. Ukweli unajulikana tu hapa hivi. Hakuna kitu yenye utafanya yenye ikose kujulikana. Wewe mama, wewe mama, wewe mama, wewe mwenyewe si mzuri.
Nakwambia jiwekele kwa msichana. Huyu msichana ni mbaya.
Wewe ndo mbaya, wewe ndo mbaya.
Huyu msichana ni mbaya. Hata ningekuwa ati mimi sijakupa heshima, ningempiga tu mbele yako hapa.
Hapana.
Lakini vile nimekupa heshima tu kidogo,
Wewe ni mbaya. Wewe si mama mzuri.
unafaa unisikie.
Si, mimi sasa hata from today, mimi from today wewe hata si
Ungekuwa unampa heshima ungemchagulia bibi.
Si nimeona ule msichana anataka anachukua tabia zake ni bovu.
mama. Mm-mm. Ah, kutoka leo madhe.
Hata sasa hii nani anajua mali yako? Hata jali mtoto. Sasa hii nasema nikujie mtoto, unakatalia mtoto.
Kutoka leo madhe. Hapana. Kutoka leo madhe, wewe sasa si mama in law wangu. Kama unaweza chukua msichana wako umtese, wewe si mama in law wangu.
Hapana.
Mimi hata sitaki story zako. Mimi hata sitaki.
Nimtese na yuko kwa nyumba, alienda wapi?
No.
Wewe ndio ulimfukuza, umejua mali alienda.
Ni sawa, but from today mimi hata sitaki nikuone.
Si ungemleta mpaka kwa nyumba?
Hii mtaa yangu sitaki nikuone. Wewe utaenda tu. Mimi hata sitaki nikuone kwa hii area yangu.
Mimi mtoto ndio nataka.
Maanake mtoto sijazaa mtoto na wewe, nimezaa mtoto na mtoto wako na nimezaa mtoto na msichana wako, lakini tayari unatesa msichana wako.
Huyo ni mjukuu wangu. Namtesa wapi? Si wewe ndio ulimfukuza mali alienda, wewe ndio unajua. Mimi sijui mali alienda.
Nitasema nini ndo?
Ukipeana mtoto wako, mtoto wako atageuka mfanye kazi.
Siwezi, obvious siwezi mpea.
Mtoto wa miaka 1.5 atakuwa mfanyakazi aje?
Wewe ndo unajua.
Mtoto wa miaka 1.5 hata mbaya hata juu kukula.
Obvious siwezi kukupea mtoto. Kitu yenye iko mama, nenda tu nyumbani. Mimi sitaki story zako, sitaki story ya familia yako. Yaani hata leo from today, yani sitaki hii familia yenu ikuje kwangu.
Nikwambie utatoa msichana ama utamtoa?
Sitaki, mimi kitu yenye iko sitaki tu hii familia yenu ndo sitaki kabisa.
Unajua kitu nasema? Nataka Ann. Wewe ndio unajua mali Ann ako na uachane na huyu msichana mdomo huyu.
Mimi msichana sina uhusiano yoyote na yeye, amekuja tu kwangu.
Mimi hadi nishamwambia niko karibu kwenda home sasa.
Huyu ana mdomo, huyu usijiwekelee kwa huyu.
Ashaniambia kila kitu. Ashaniambia kila kitu yenye mimi siwezi ka kutrust. Mimi kutoka leo wewe si mother in law.
Nikwambie wachana na huyu msichana. Usisikie maneno zake.
Usikie. Ashaniambia kila kitu. Na hata wachana na huyu, Linda ndo alishatangulia kuniambia kila kitu kwamba mnataka nimuoe yeye. Yeye lazima nimuoe. Hata hiyo ndo kitu yenye lazima mnataka lazima ifanyike.
Huyo naye lazima uoe.
Ehe. Na hiyo kitu itafanyika unless kama nishakufa ndo sasa mnifufue.
Wewe naye ndio utachukua.
Linda mimi siwezi mchukua obvious.
Na huyu msichana wache kudanganya na maneno hizo zake. Acha tu nikuambie.
Na mtoto naye nataka, mtoto nataka niende na yeye.
Mama do hivi eh? Mimi kwa heshima zako zote nenda tu penye ulikuwa umetoka, nenda tu.
Mimi nataka niende na mtoto.
So wewe utatoka hapa kama mtoto, kama sijakupea mtoto.
Nataka mtoto, nataka mtoto. Na useme mali ana yako.
Enda ukuje na polisi. Enda ukuje na polisi mwambie huyu ndio kuna mtoto, nataka mtoto wangu, atoe mtoto.
Na nikikuja naye je?
Kuja na polisi tuone. Tuone nani ataenda jela kati yangu na wewe.
Mimi siwezi enda jela, juu wewe ndio ulimfukuza.
Niko na evidence zote, kila kitu iko yenye inaweza kushika. Wewe si mama mzuri. Nisha kusoma wewe si mama mzuri. Hautaki mtoto wako mazuri. Unatakia tu Linda tu mazuri. Linda peke yake. Sasa sijui nini unapendea kwa Linda.
Juu ako na tabia kaa zake.
Nikwambie Linda ni msichana. Linda ni msichana
Linda
Juu ako na tabia kaa zake.
mzuri. Linda ni msichana mzuri. Nakwambia huyo ndio mwanamke unaweza oa. Unaona ule bila shaka kuaibisha kwa wenzako.
Yule
Hadi we mwenyewe ukaamua ukamfukuza.
wewe, nyinyi wenyewe ndio mlifanya nimfukuze, kumbukeni. Nyinyi wenyewe ndio mlifanya nimfukuze.
Sisi tulikuja huko.
Sasa wewe tayari ushaniambia ulitumana.
Huyu anakudanganya, anajipendekeza. Na hakuna kitu anasema.
Si umesema hadi Linda alikuja akakwambia ukweli.
Kama Linda, mimi hata nashinda madhe mbona nini? Sijui nini naongea na madhe hapa mimi.
Eh.
Madhe unajua kuna kitu naongea na wewe ufanye enda na madhe home.
Ah, mi siendi na mi hadi mnaweza kesho naweza potea.
Na wewe nyumbani, na nyumbani nikifika nitajua nitakupiga hata saa 10 za usiku.
Nakuja jioni na dad. Nakuja jioni na dad.
Niko na wewe leo.
Sasa unaona wewe hata si mama mzuri. Mimi hata wewe ndo nataka nikupe mtoto wangu.
Mimi sitaki mtoto wa mdomo kama huyu. Na kuchochea maneno zile ziko hazina miguu.
Na mi naenda na jioni nakuja na dad.
Hiyo nyumba
Bora nishasema ukweli, Raf mimi nishakwambia ukweli.
Hakuna ukweli. Hiyo ni uongo.
sasa nyinyi mama fanya hivi, haina haja tubishanie kitu yenye ita happen. Mimi siwezi peana mtoto na hivyo ndo final. Kitu wewe fanya nenda.
Lakini
Huyo Linda wako mwenye anasikia hajafika home, najua tu ako around, ananitegea tu, anaangalia tu vile natembea. Lakini hamtaiona nikitembea na mtoto ama mnaona place napeleka mtoto.
na Linda lazima huyo ndio msichana utaoa.
Ndio mkuje mumuibe.
Huyo ndio msichana wangu nitakupea kwa niaba ya huyo mwingine.
Linda. Kumaanisha mnajua penye Anna.
Ana ni wewe ndio umejua mali ulimpeleka.
Kumaanisha Anna naye mnajua penye yako lakini hamtaki kusema.
Wewe ndio umejua mali Ann ulimpeleka.
Ni sawa basi.
Juu wewe ndio ulimfukuza. Mimi nilikuwa huko.
Nimekubali.
Mimi sikukuwa huko.
Nimekubali. Nenda home. Mimi sitaki stories mingi na wewe.
Sitaenda nyumbani koja nipe mtoto.
Raf, hapa hivi mtashinda na story ya mtoto. Nimekwambia usimpe mtoto, acha aende home. Mimi nami siendi home na wewe.
Unaona huyu msichana?
Raf, na nakwambia ukweli. Usijieke na huyu. Ushasema kenye Linda alikwambia jana. So ukijieka na mam, hapo utapotea, utaingia kwa trap yao sasa.
Unaona huyu msichana? Huyu msichana asikiangi.
Mama wewe hata hufai kumpiga.
Na ni muongo. Unaona?
Ingekuwa anasema kitu ya kama angekuwa
Huyu msichana ni muongo, amejua kuja tu kujifanya.
kumaanisha anasema ukweli.
Ndio uone ni mzuri.
Anasema ukweli. No.
Ufikirie na sister yake wako kitu kimoja na tabia zao ni
Mimi madhe niko na evidence. Na evidence yote niko nayo tayari ndio hii.
hakuna evidence.
So hakuna kitu yenye unaweza katalia.
Hakuna evidence. Amekuja tu kujipendekeza uone yeye na dada yake wako na tabia mzuri. Tabia zao ni moja. Asikudanganye, labda anataka kudanganya umchukue badala ya dada yake huyu.
No. Mimi siwezi mchukua na sitaki mtu yeyote kwa hiyo na
Na bado ni mtoto wa shule.
Mi sahi hapana.
sitaki mtu yeyote kwa hiyo familia yenu.
Na mdomo ako naye hivyo. Hebu niambie.
Sitaki mtu yeyote kwa hiyo familia. Mimi nataka tu nibaki na mtoto wangu.
Na.